Niaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Zari the Boss Lady, Mama Tifa, mama watano.
Mama Tifa. Yep.
Ameweza kuandika ujumbe kwenye akaunti yake Instagram, jumbe nyingi kweli za kumsifu Mungu.
Sawa sawa. Huyu tunaweza kumuita ni New Zari kama anavyojiita New Chui. Na yeye basi huyu ni New Zari the Boss Lady. Zari wa miaka 40 iliyopita ni tofauti na Zari wa mwaka huu, kwa sababu yeye mwenyewe anasema kwamba ni new chapter katika maisha yake. Ameamua kuishi maisha tofauti kabisa na yale alikuwa anaishi mwanzoni. Kwa miaka 40 iliyopita yote alikuwa na maisha fulani ambayo yalikuwa ni mazuri, by the way, ilikuwa ni maisha ya kumpendezesha Mungu pia. Ndio maana Mungu akampa umri mpaka kufikia miaka 41. Kwa miaka 41 anapoanza hivi amebadilika system ya maisha yake na amekuwa Zari huyu. Ndio maana alifikia point akawa ni follow baadhi ya watu ambao aliona kama vile hawa ni wa muhimu lakini hawana umuhimu sana. Kwa hiyo msijiulize maswali mara mbili mbili. Anasema mkajiuliza Zari mbona amekuwa hivi, Zari mbona amebadilika, Zari anasema kwamba wale ambao wanaishi na mimi ni Zari ni ambao wananifahamu, wana namba yangu ya WhatsApp na nini, bado ni Zari yule yule, lakini kuna kitu pekee ambacho kimeniingia moyoni mwangu, inabidi niishi maisha haya. Ndio haya maisha ambayo tunakuwa tunasogezea kila siku, maisha mapya ya Zari the Boss Lady kutoka kwenye Zari ambayo alikuwa anapenda mambo ya kwa sasa hivi yale mambo ya bata nini nini anaacha.
Hamna tena. Hamna tena.
Okay. Kunywa pombe nini.
Hamna tena.
Maka wine nini, ka whisky nini. Sijua nataka glass moja tu. Just one glass. Drink mami.
Kusisimua mwili.
One glass. Sio hata unajua kuna wale wanakuta wanajua maandiko matakatifu wanaanza kurejea. Unajua hata kwenye kitabu wanasema hivi nini nini, usilie sana. Watu unajua wanakuwa na misemo yao.
Huyu hapa anasema kwamba Zari the Boss Lady amekuja na kuandika huu ujumbe kwamba sometimes bwana, tunadhani kwamba maisha hayako fair kwetu ni kwa sababu tu kwamba vile vitu ambavyo tunavihitaji kwa wakati ule vinakuwa vitokei.
Sawa sawa.
Anasema lakini tu nikwambie kwamba vitu vyote vinahitaji imani, faith. Vinahitaji imani.
Okay.
Na kila kitu kinatokea kwenye wakati fulani. Na sio tu kwamba ni kwa ajili, ni kwa matamanio yetu, lakini vile vitu ni vya muhimu kwetu kwa wakati ule.
Okay.
Anasema kwamba vinaweza visitokee kwa wakati ule ambao unaohitaji, vikatokea baada ya wiki, vikatokea baada ya mwezi, lakini kila kitu kinapokuwa kinatokea basi utukufu ni wa kwake, ni kwa utukufu wake.
Mwenyezi Mungu
Anasema kwamba kwa sababu sio kila kitu ambacho sisi tunakihitaji lazima kitokee, lakini Mungu anapokuletea kitu basi kinakuwa ni best kuliko kile kitu ambacho ulikihitaji pale awali.
ukitarajia. Kwa tunakuwa tunataka vitu kwa wakati huo huo labda, lakini kumbe Mwenyezi Mungu akupangia kwamba atakupa hicho kitu kwa muda fulani. Kwa hiyo ukawa unapitia situation fulani ambayo sio nzuri kwako, ukawa unawaza kwamba da, kwa hiyo yani mimi kweli mbona mimi najaribu kuomba lakini sifanikiwi, mbona mimi najaribu kupambana.
Kumbe Mungu anakuandalia kizuri zaidi.
Kwa ukiwa na imani unaambiwa kwamba uombapo omba kwa imani na utarajie kile kitu ulichokiomba kukipata, kwa sababu ukiomba kitu kwa imani lazima Mwenyezi Mungu atakupatia, sio kwa muda huo uliouomba, lakini pia anaweza akakupa time hata miaka miwili ndio kaja katokea kitu ambacho ulikiomba mwaka 2020.
Yeah. Yeah.
Unaona? Kwa hiyo kuwa na subira, cha msingi ni subira, alafu kuwa tuna imani kama atakipata kile kinachokiomba.
Kwa sababu anasema kwamba Mungu anakuandalia kitu kilicho bora zaidi ya kile ambacho umekiomba.
Mungu anakuandalia kitu kilicho bora ukiomba, ya sure. Au kunaweza kawa ni chini ya kile ulichokiomba, lakini tunaomba kwamba tushukuru kwa kila jambo. Umepata hiki, shukuru pia kwamba asante Mwenyezi Mungu sikuwa nacho, na asante kwa kuweza kuniletea hiki kitu. Hicho ndio tunachofundishwa, tunachoelekezwa, tuwe na mioyo ya kuridhika na kushukuru kwa kila kitu.
Anasema dear Lord, anasema leo Bwana na declare mafanikio kuweza kutokea kwangu, afya njema kuweza kutokea kwangu. Anasema kwamba hii wiki yote na siku zijazo, anasema milango iweze kufunguka kwangu. Anasema idea kubwa na nzuri na mpya ziweze kuja kwangu, strong motivation niweze kupata. Anasema great inspiration niweze kupata.
Anasema kwamba nisipungukiwe na kitu chochote kwenye maisha yangu na wala nisiwe hata na nafasi ya kuomba mtu mkate, kila kitu niwe nacho.
Okay.
Alafu akaweka amen.
Sawa sawa. Kwa maana yake anamuomba Mwenyezi Mungu kila kitu awe nacho, kila kitu afanikiwe kuwa nacho na yeye, na asimtegemee mtu mwingine wala kwenda kuomba pesa nini, lakini inatokeaga unakosa, unaenda kuomba. Hata kama Mungu amekubariki, huwezi kuwa na kila kitu, unaweza kuwa na kila kitu lakini huna sindano ya kushonea vinguo ndani vya kimechanika kinguo, hata kushonea kwa sindano ya mkono.
Da. Bwana, hizo ni jumbe ambazo Zari anazidi kuzidondosha kila siku
Zari the Boss Lady. Sawa sawa. Ni ameshakuwa mtu wa hivyo.
za kumtegemea Mungu.
Tumwamini Mwenyezi Mungu, tutafika mbali zaidi. Tumtegemee yeye, yeye ni mpaji na yeye ndo atatusaidia tuweze kupata vitu tofauti tofauti. Kwa ni Zari the Boss Lady na ni Zari mpya, Zari wa motivation na sasa hivi mtu ambaye anatoa madini, na tunajifunza vitu, anatuinspire, tunakumbuka pia kuna Mungu, tuishi kwa imani na tutarajie mambo mazuri kutokea kwako endapo tutamwamini Mwenyezi Mungu.
Yeah. Wanasema kwamba sasa hivi Zari the Boss Lady bwana, umri umeenda, maisha yale ya starehe starehe na nini aishafanya sana. Kwa sasa hivi bwana, kitu ambacho sasa hivi anatakiwa kukifanya ni kumrudia tu Mungu na kuishi kwa amani. Ni kumrudia Mungu na kuishi kwa amani.
Sawa sawa.
Anasema kwamba ameandika tena ujumbe mwingine hapa, anasemaje huu? Miujiza iko katika njia. Anasema kuja kukubadilisha wewe maisha yako yote kuelekea katika mafanikio.
Kwa kutulia, usiwe na haraka.
Kaka, kuwa na imani.
Kikubwa tu ni utulivu, kwa sababu miujiza ipo njiani, ila ukiwa unaomba. Unajua Mungu pia huwa japokuwa anawatumia pia watu ambao hawamwamini yeye, anakuja kukuletea kitu fulani uweze kumwamini kwamba Mungu yupo. Lakini wale ambao pia wana imani ya kuomba kila wakati nini, ndio Mungu huwa anawasaidia pia hao. Lakini wale ambao wapo hapo tu, si baridi si moto, yani wenyewe tu liwalo na liwe. Mungu aga sometimes bila kumuomba Mungu unaweza kushangaa ukawa baraka zinakuvuka kwa sababu unaonyesha kama huna shida na kile kitu. Upo tu yani, likiamka amka fresh nini, kizama fresh, maisha yanaenda hivyo. Na tumkumbuke Mwenyezi Mungu, tumuombe sana.
Kweli.
Zari nakwambia miujiza ipo karibu kuja na ipo njiani kuja kwako, na one day utakuwa mtu mbarikiwa na hutakuja kutegemea hata kuomba mkate somewhere kwa mtu, kwa maana jamani naomba hela ya kula nini hivyo. Mungu anabariki.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.